Yes.
Inawezekana walikosana lakini usiku.
Hiyo ni kawaida, lakini hajaoa. Diamond hajaoa bado. Siku akioa tutaalikwa, tuta enjoy wote, mtakuja waandishi wa habari, atatutangazia hivyo. Na mimi nahisi bado bado sana.
Mbona sasa
Ana bado mdogo yule, bado kijana, acha enjoy life.
mbona wakwe kama hawako pande zote? Mama Diamond alifanya interview akasema hatambui lolote. Mama Zuchu alifanya interview akasema hatambui lolote. Lakini wao mbona wanatambuana?
No, mama yuko sahihi. Mama Diamond yule ni mama, yuko sahihi. Hajatambulishwa rasmi kama huyu ni mke wangu. Hajalalishwa. Kwa hiyo mama yuko sahihi. Nani anayempinga mama? Mama yetu kaongea vizuri tu. Jamani, mimi najua Nasibu hana mke, hajamtambulisha kama ameoa. Kakosea wapi? Mama yuko sahihi, Mama Aristote, Mama Diamond yuko sahihi Aristote.
Zuchu itakuwa inamuumiza hiyo.
Sasa hiyo ni engo yake, inatakiwa apambane, alinde penzi lake, aweze kuolewa, awe mke rasmi, tuweze kumsifia kama hivyo.
Mahusiano yanaumiza sana ya wasanii.
Sasa masuala ya kusema mahusiano yanaumiza kwa wasanii sio wote. Kwani mimi sio msanii? Ushawahi kusikia nimemuumiza mke wangu? Aristote. Jifunze kupitia kwangu.
Sasa
Yes.
Aristote, kati ya watu wenye mijengo mikali Bongo, naamini watu hawataacha kutaja jina lako.
Yes. Yes.
Tumeona juzi ndugu yetu Mwijaku naye ameshusha mjengo wake gorofa na akaanza kuwaponda nyie ambao mna mijengo ya chini, yani si magorofa. Neno lolote kwa Mwijaku?
Lile sio gorofa, yani alichokijenga ni mjusi. Kuna gorofa na mjusi, ule ni mjusi. Alafu isitoshe, ndugu waandishi wa habari, hiyo engo sitaki kuiongelea sana kwa sababu siku zote ukitoka hapa naomba ugugo. Ukiwa star, ukiwa mtu maarufu, unavyoamua kujenga, tafuta kitu kinaitwa space. Hebu sema space.
Yes.
Yes. Kwa hiyo kama kiwanja chako hakina space, ujue bado unajitafuta. Sijui unanielewa. Kiwanja changu ni square mita 9,000, ni heka 2.5. Nahitaji kuweka parking, nahitaji kuweka swimming, sio swimming ya kitoto. Sijui unanielewa. Nahitaji kuweka sehemu ya basket, tennis, sijui unaelewa. Garden ya maana, yani vitu vingi natakiwa niviweke mle. Siku nikiwaalika mimi njooni, mshawahi kuona nimewaalika ati nimejenga? Bado niko kwenye maandalizi. Siku nikiwaalika yani wote mtafanya hamtaamini. Natakiwa niishi kama star. Nimejenga kama star. Google wasanii wote wa Ulaya hakuna aliyejenga kwenye kichochoro, wanatafuta kitu kinaitwa space. Mimi nimetafuta space. Nyumba yangu ni kubwa sana lakini imemezwa na kiwanja. Kiwanja kinavyozidi kuwa kikubwa, nyumba inaonekana ndogo. Kwa hiyo ukiingia getini, unapoenda kuiface nyumba ndio inazidi kufanya nini kuonekana kuwa kubwa. Kwa sababu kwangu najenga geti la pili, kutakuwa na mageti la pili. Kutakuwa geti namba 1 na geti namba 2. Ukiingia, unapofunguliwa na mlinzi, unaingia geti la kwanza, unakaguliwa, unajaza form pale, ukiruhusiwa ndio unakuja kumwona mzee wa vikao, unaingia saa kwenye ikulu ndogo. Yes.
Ila mwenzako swimming pool ameweka juu kuonyesha tofauti.
Ile sio swimming. Yaani ile anatakiwa kuoga amesimama. Akisema aoge apige mbizi, ana ubongo, ubongo unafumuka wote. Sijui mnanielewa? Naomba inatosha ndugu zangu, nisiongee sana. Lakini by the way kajitahidi kwa sababu amejistiri kuwa na kakibanda. Alafu amejenga kwa kupaniki. Nimewapanikisha wengi. Nimewapanikisha wengi, ndawapanikisha sana.
Sasa.
Yes.
Labda penzi jipya la Harmonize na Posh Queen, take yako eh?
Sitaki kuzungumzia ile engo. Wale ni vijana bado wanakula ujana. Sijui unanielewa? Harmonize ni kijana, Posh ni kijana. Harmonize anaweza kumchukua muda mtu yoyote, mdemu yoyote kwa masaa yoyote kwa muda wote. Ni star mkubwa nchini. Kwa hiyo tusizungumzie ile engo ya nini. Acha enjoy life. Acha ale ujana.
Ile kesi kwamba Posh alikuwa ni mpenzi wa DJ wake DJ7, mwisho wa siku Harmonize amemchukua 7, amecomplain, imekuwa ni shida kwenye familia yao.
Mwenyewe ushasema palikuwa mpenzi, sio mke. Sio mke.
Unahisi ni sawa kile ambacho
Kama ni mpenzi na mtu akazidisha mapenzi yaliyokuwepo pale, ruksa kuchukuliwa yule mtu kwa sababu hajalalishwa na mtu yoyote. Harmonize yuko sahihi, acha enjoy. Kisu chake kina makali, kimezidi upande wa pili.
Acha kate.
Watu wanaangalia kitu kinaitwa chapaa.
sasa huoni ni shida kwamba ni washikaji afu mwisho wa siku amechukua mwanamke wa rafiki yake?
Upande mmoja au upande mwingine, ukiona demu yuko na rafiki yako alafu rafiki mwingine akamapproach na akakubali, huyo sio demu. Huyo sio demu. Ni mtu anayetafuta pesa, iko kipesa zaidi, hana mapenzi.
Kwa hiyo hata Harmonize naye akidrop penzi hela ikishuka atachukua na mtu mwingine. Naomba msave hii siku niliyosema. Kwa hiyo siku zao Harmonize akidrop kidogo, Poshy anachukuliwa na mtu mwenye pesa. Poshy hataki shida. Ile ule mwili hautaki shida ule. Ule mwili unahitaji kuwa na matunzo wa hela nyingi. Nimemaliza ndugu zangu, tusiongee sana, tuende kwenye event.
Asante sana.
Rafiki yake mkubwa Haji Manara pamoja na
Zailisa.
Zailisa.
Na ni usiku wa kipekee. Binafsi kwanza, unadhani uwepo wa Diamond hapa leo hii unaongeza nini hasa?
Ni faraja, yani niongee
Ongea tunamoja.
kama ulivyosema.
Uwepo wa Diamond unaongeza hivi na hivi hivi na hivi na hivi na hivi.
Dada mambo, nakuhurumia.
Poa.
Muogope mwongo mwongo huyo.
Mimi na rekodi.
Eh?
Mimi na rekodi.
Ah, una rekodi? Ah, huyu alivyokuwa amekushika hivi alichokuwa nakwambia kichuje sana mwongo mwongo.
Achana za Liboko. Okay, ngoja nikuonyeshe sample. Mtazamaji, anayeingia ni CEO wa WCB Diamond Platnumz ambaye siku ya leo amekuja kwenye engagement party ya Haji Sunday Manara ambaye ni rafiki yake wa karibu. Unavyoona hapo ni the Rolls Royce, gari yake ambayo ni ya gharama kiasi fulani ambayo ilikuwa ni ndoto yake kuimiliki, lakini leo hii amekuja nayo kwenye shughuli ya Haji Sunday Manara. Gari hii si mara nyingi unaiona kwenye shughuli za mara kwa mara, lakini mara chache sana unazikuta kwenye shughuli zile muhimu ambazo Diamond yeye mwenyewe amekuwa akiziheshimu. Unaona kwenye uzinduzi wa kumtambulisha D Voice ilikuwepo, lakini pia leo kwenye sherehe ya rafiki wa karibu Haji Sunday Manara ambaye mara nyingi amekuwa akisema kuwa anajinasibu ni rafiki wa karibu sana, yupo naye kwenye gari mule ndani kwa mbali kama unavyomuona yuko anatikisa kichwa, na ni gari fulani ambayo inatumika na masawa kubwa. Anayo Wizkid, anayo Davido, anayo Burna Boy, lakini pia anayo Cristiano Ronaldo. Ni masawa kubwa ambayo mara nyingi wanakuwa na gari ya namna hiyo kwa sababu ni gari ambayo inatengenezwa kwa oda maalum. Rolls Royce yuko nayo hapa leo The Dome Masaki, ambapo kuna engagement party ya Haji Sunday Manara pamoja na Zailisa. Haji Sunday Manara, hiyo ni the Rolls Royce. Mbona umecheka? Kama hii hapo
Royal Birthday and Engagement ambayo inafanyika leo siku ya tarehe 18 hapa the Superdome Masaki. Na